Wa maji. Cheboit Emmanuel ana maelezo zaidi.
Ni wakimbizi wanaoishi katika kambi ya Kakuma wakiandamana na kutatiza shughuli za usafiri katika barabara kuu ya Kakuma kuelekea Lokichogio hadi Sudan Kusini. Ni maandamano yaliyotatiza shughuli kwa saa kadhaa na baadaye kusababisha watu wanne kujeruhiwa wakati wa makabiliano kati ya polisi na waandamanaji. Wakimbizi wakilalamikia unyanyasaji na ukosefu wa huduma muhimu kutoka shirika la kimataifa linaloshughulikia wakimbizi la UNHCR.
There's no water, food is very limited, there are orphans in the community, there are widows in the community, but still utapata hatuna amani since the integration issue started.
Wakimbizi hawa kutoka mataifa ya Sudan Kusini, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo DRC, Rwanda na Burundi wanapinga mpango mpya wa kutangamana kuwawezesha kuishi kama Wakenya.
Licha kwamba nchi yetu iko na vita, lakini tuko tayari kwenda nyumbani kwa sababu hatutakubali kuendelea kuwa na manyanyaso haya. Kama national hapati kazi, sawa, Mkenya mwenyewe hana kazi, unanifanyia unaniambia niwe integre, watanipa kazi?
Kambi ya wakimbizi ya Kakuma ilianzishwa mwaka wa 92 na iko na takriban wakimbizi 285,000, na kwa wakati huu wanadai wameanza kukosa huduma muhimu, kiwango cha chakula pia kupunguzwa.
Chakula inaenda ikipunguzwa punguzwa. Walianza kutukatia kwanza uji ya watoto, wakakata chumvi ya watoto. Leo hii wanatuambia hakuna mafuta, hakuna ades.
Waliojeruhiwa kwenye vurumai la maandamano wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya misheni ya Kakuma.
Yourself, we don't have other income somewhere. It's only this. Well, this thing enough for you. Imagine if you think that there's not enough, please help us for this.
Polisi, serikali inakia kututishia kwa community. Ati mwatakuya kucomplain watatupiga. Sasa tunataka tujue sisi tuko watu wa UNHCR ama tuko watu wa serikali. Kama tuko watu wa serikali, yani UN tuambie imechoka na kazi, iturudishe kwetu, kila mtu arudi kwao, kambi iishe.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, nikiwa Kakuma, eneo bunge la Turkana ya Magharibi.
Kutoka kwa Cheboit Emmanuel tunarejea hapa studioni ambapo mimi napata fursa ya kupumua kidogo kabla ya kurejea na taarifa zaidi.
AMG Realtors presents Nanyuki Horizon. This fully fenced prime property is just 25 minutes from Nanyuki town.